ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watazamaji wetu wapendwa, tunawakaribisheni katika kipindi kingine ambacho tunakumbushana kwayo kuhusiana na amali. Lau mimi na wewe au wewe na mimi tutakuwa ni wenye kuzifanya kwa ajili ya Allah, basi Allah atatuzawadia thawabu za hija na umra, au hija peke yake au umra peke yake. Na katika darsa yetu iliyotangulia ambayo ilikuwa ni darsa ya 10, tulizungumza amali ya tano na amali ya sita. Na amali ya tano ni umra wakati wa Ramadhani, unapata thawabu sawa na hija au hija pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hii ni ya tano au amali ya tano. Ama amali ya sita ambayo tulizungumzia ni birrul walidaini, birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili, kuwafanyia wema wazazi wawili, baba na mama. Ikiwa yuko hai baba umfanyie wema, ikiwa wako hai wote wawili wafanyie wema, ikiwa aliyoko ni mama umfanyie wema. Na hapa tukatoa zile hadithi mbili ambapo bwana alikuja anataka kwenda jihadi lakini hana uwezo, na tukaelezea uwezo ima ulikuwa ni wa kimali au ni wa kisiha au ni wa kipando au mwingineo. Kama sasa akaambiwa, je, wewe kuna mzazi yote ambaye yuko hai uko naye? Akasema ndiyo mamangu. Akamwambia basi muonyeshe Allah, muonyeshe Allah kwa kumfanyia wema huyu mzazi. Ukifanya hivyo basi wewe utapata thawabu ya hija na umra na jihadi. Hija, umra imeongezwa na jihadi hapo. Kwa hivyo, na hii ni hadithi ambayo ni hasan, kama vile vile yenye maana sawa na hiyo hadithi ile ya Tabarani na Al-Baihaqi, At-Tabarani katika Al-Awsat na Al-Baihaqi katika Shu'ab Al-Iman. Leo biidhnillahi taala tutaingia katika nukta amali ya saba. Kama tulivyosema, baadhi ya hizi amali hazihitaji isipokuwa ni muda na kuweza kufanya baadhi ya mambo, kusema baadhi ya mambo ni muda peke yake. Kuna baadhi ya amali ambazo zinataka muda na zinataka pesa. Sasa hii amali ambayo tutaizungumzia leo ya saba haihitaji isipokuwa dakika 5 ni nyingi zako. Dakika zangu 5 au dakika zako 5 inakutosha wewe kupata thawabu ya hija. Na hii ni thawabu ambayo unaweza kupata mara 5 kwa siku. Yani kwa siku unaweza kupata thawabu za hija na umra mara 5. Ni fursa dhahabia, golden opportunity, ni fursa ya kidhahabu. Ikitoweka, ikiondoka hii fursa, huenda ya kwamba tusiwe ni wenye kupata fursa kama hiyo. Na hii nafasi ni ipi ambayo Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ametuelekeza sisi Waislamu tuwe ni wenye kuitekeleza na tusiwe na shughuli nyingine zozote wakati ule, ili tuweze kupata hizi thawabu. Umma huu umri wake ni mfupi, kama alivyosema Bwana Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, umma huu hautakuwa na umri kuanzia wakati wake mpaka siku ya Kiyama, hautakuwa na umri wa kina Nabii Allah Adam alayhi salam, wala Nabii Allah Nuh alayhi salam, wala manabii wengine ambao waliishi kwa muda mrefu, mpaka mmoja wao anakuja kwa nabii analia, mtoto wake mdogo ameaga dunia. Anaambia, mtoto wako alikuwa na miaka mingapi? Anasema mtoto wangu alikuwa na miaka 300.
Bwana analia kwa sababu mtoto amekufa mdogo, kama tunavyolia mtoto wa miaka 10, 12, 15, 17 anayetufia. Kwa sababu watu wakati huo walikuwa wanaishi miaka 900, miaka 1000, miaka 1700. Sasa miaka 300 wanakuwa bado ni mchanga, bado ni mtoto mdogo. Kwa hivyo hii ni nafasi, na nafasi yenyewe ni ipi ya kuweza kupata thawabu hizo? Ni at-tasbihi watahmidi watakbiri baada salawati. At-tasbih, kumtakasa Allah kwa kusema subhanallah. At-tahmidi ni kumsifu Allah na kumhimidi kwa kusema alhamdulillah, na at-takbiri ni kumtukuza na kumkuza Allah kwa kusema Allahu akbar. Baada salawat, baada ya sala zile tano za faradhi, baada kila sala ya faradhi, kaa ulete tasbih, kaa ulete adhkar. Wachana na mambo mengine, wachana na mambo mengine. Na hizi sijui tutaangalia hizi adhkar, kisha wewe mwenyewe mtizamaji wangu mpendwa mtukufu utaangalia zinaweza kuchukua dakika ngapi zako. Najua wale ambao wanakwenda haraka haraka hata dakika chache. Kwa hivyo kila mmoja ana ile spidi yake, ana ule uharaka anaokwenda nao. Sasa wewe kwa ule uharaka wako utajua dakika 2, dakika 3, dakika 10, ala kulli hal. Na hii ni nini? Ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Na katika masala ya adhkar baada sala kuna hadithi tatu, kuna adhkar aina tatu baada ya sala. Mbili kati ya hizi tatu ni kwamba utapata thawabu ya haji na umra na jihad na kama utakavyokuja kuona hadithi ya Abi Huraira na hadithi ya Abi Darda. Kisha hadithi nyingine inatueleza mambo mengine ambayo kwa faida tutaizungumza, faida ya mtizamaji wetu mpendwa, tutapia vile tutaizungumza ili mimi na wewe tuwe na atanwi, tuwe na anwai. Leo unaweza kuleta adhkari hii, kesho kaleta adhkari hii, kesho, ili ukapata thawabu hizi, basi katika swala hii ukapata thawabu hizi, swala hii ukapata thawabu hizi, swala hii ukapata thawabu zile nyingine ambazo ni nyingi. Na hii hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ambaye anasema jaa alfuqarau ila nabii sallallahu alayhi wasallam, walikuja mafakiri. Kuja mafakiri hapa hakusema mafakiri aina gani. Katika hadithi nyingine ya Abi Dhar inasema walikuja mafakiri wa Muhajirina, lakini maansari pia kulikuwa na baadhi ya maansari ambao walikuwa mafakiri, yani hawana mbele hawana nyuma, hoya haya, wanafanya shughuli za kuweza kama wanavyosema from hand to mouth, kutoka kwa mkono kwenda kwa mdomo, yani kile wanachopata yani. Kwa hivyo walikuja mafakiri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na walipofika pale kwa bwana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, faqalu, wakasema dhahaba ahlu duthuri bil amwal wa dhahaba ahlu duthuri min al amwal bidarajati al ula, wamekwenda wametutangulia, wako mbele tayari watu wa mali. Ad-duthur ni jamu ya dath, dath ni amwal hai, mali mingi au mali nyingi, min al-amwal bidarajati al-ula, kwa daraja za juu. Wa naim al-muqim, na neema ya kudumu, neema ya kuendelea milele daima dawamu. Kwa nini? Yusalluna kama nusalli. Swala haina udhuru yani, isipokuwa labda kwa wanawake wako katika nifasi, wako katika hedhi, lakini kwa mwingine yeyote, au wako katika koma, lakini kwa mwingine yeyote hakuna udhuru yani. Swala yusalluna. Hawa matajiri mafakiri wanamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaswali kama tunavyoswali, wayasumuna kama nasum, wanafunga kama tunavyofunga, walahum fadlun min amwalin yahujuna biha wayatamiruna wayujahiduna wayatasaddaquna. Wametaja mambo manne. Asema wanaswali kama tunavyosali, wanafunga kama tunavyofunga, kwa sababu funga ya kila mmoja, lakini wao wana fadhila kutokana na mali yao. Kwa haya mali wanafanya hija, kwa hii mali wanafanya umra, kwa hii mali wanafanya jihad, kwa hii mali wanatoa sadaka. Sisi hatuna mali ya kwenda hija, hatuna mali ya kufanya umra, hatuna mali ya kwenda jihadi, hatuna mali ya kutoa sadaka. Qala ala uhadithukum in akhadtum adraktum man sabaqakum, Je, siwahadithieni nyinyi, siwaambieni nyinyi, in akhadtum, lau mutatekeleza, lau mutatenda, adraktum man sabaqakum, mutakuwa ni wenye kushindana, mutawafikia wale waliowatangulia, hao wenye mali. Walam yudrikum ahadun ba'dakum, na hakuna atakayewapata nyinyi, kutana na nyinyi, kuwadiriki nyinyi baada yenu. Wa kuntum khaira man antum, na mtakuwa bora nyinyi baina dhahranaihi, baina mgongo, baina ya watu, illa man amina mithlahu, isipokuwa yule ambaye atafanya mfano wenu. Kwa hivyo mtakapofanya hii, mtakutana, mtakwenda sambamba na wale ambao walikuwa mbele. Hakuna atakayefikia isipokuwa yule ambaye atafanya amali mfano mnavyofanya. Na hii ni amali asema tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna khalfa kulli salatin 33. Hadithi muttafaqun alayh. Asema mulete takbir baada ya kila swala, baada ya kila sala ya faradhi, yani tasbihi na tahmidi na takbir maana 33. Na hii njia ya kwanza. Kwa hivyo watu wakatofautiana baada ya kuhadithiwa kutoka kwa Abu Huraira, yule Abu Saleh, na Abu Saleh naye akajiliwa na watu, kwa sababu Abu Saleh ndio aliyoipokea kutoka kwa Abu Huraira, Abu Huraira radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ilipokuwa vile, huyu Abu Saleh ambaye ni tabi'i, watu wakamjilia, akamwambia tumetofautiana. Je, tuseme subhanallah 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 33, kisha alhamdulillah alhamdulillah 33, kisha Allahu akbar Allahu akbar 33. Sema la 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 la, mseme subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mara 33. Hii ni njia ya kwanza. Subhanallah. Sasa unashika subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar, subhanallah walhamdulillah Allahu akbar mara 33. Kwa hiyo utakuwa umesema, kwa sababu umepiga kwa mpigo mmoja, utakuwa subhanallah umesema 33, Allahu akbar 33, alhamdulillah 33. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ndivyo alivyosema Abu Huraira na ndivyo alivyosema Mtumi, alivyowaonyesha Bwana Mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hii njia ya kwanza, na njia hii lau tutaitekeleza, lau tutaifuata njia hii, lau tutaitekeleza, basi itakuwa ni nini? Itakuwa unapata thawabu ya hija, thawabu ya umra, thawabu ya jihadi na thawabu vile vile ya sadaka. Sijui mpenzi mtizamaji mtukufu, sijui kusema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar mara 33 itachukua muda wetu wa masaa mangapi au dakika ngapi? Kila mmoja atakuwa ni mwenye kufanya hesabu yake. Kila mmoja miongoni mwetu atakuwa ni mwenye kufanya hesabu yake. Hesabu hizo ndiyo zitakupatia fursa ya kuona uzito wa hili jambo, mbali na kwamba linaonekana dogo, lakini uzito mbele ya Allah Jalla Jalalu lina uzito mkubwa. Biidhnillahi taala, kwa sababu ya muda, katika kipindi kitakachokuja tutamalizia mada hii kwa kutoa njia zile nyingine mbili, kisha baada ya kutoa zile njia mbili, biidhnillahi taala tupitie hii amali saba ambazo tumezitaja ili ziwe ziko kwa mukhtasari kwenye kipindi kimoja. Mpaka katika kipindi kingine, kutoka kwetu ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.